Kwanza hongera kwa kufanya hii kliniki.
Kwanza nashukuru sana, asante. Nashukuru sana, ni kitu ambacho nimefurahi kuungana na vijana wenzangu kwa sababu ukiangalia hata sisi wenyewe tumetokea katika mazingira haya haya, na vizuri pia hata sisi kama tulisogea basi tupate hata fursa ya kuongea na vijana wenzetu ambao wanahitaji kuwa kama Simoni au wanahitaji kuwa kama mchezaji mwingine yoyote ambaye yuko katika industry ya maisha yetu ya mpira, ukizungumzia Bani Samatta na wengineo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi kukutana nao na kuongea nao maneno mawili matatu, na pia nawashukuru SDI ambao wameweza kuorganize hii issue mpaka imefikia hatua hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kiukweli nimefurahi.
Kinaishia hapa ama kuna mwendelezo wake maeneo mengine?
Hivi vitu ni vya ndani sana, ni uongozi wangu wenyewe unafahamu, lakini mimi nitaongea tu in short. Hiki ndo kimeanza, naamini mwanzo ni mzuri, tumeanza vizuri, tumeanza na vijana. Siku nyingine atakuja tena labda mtu ambaye anahusika labda na mambo ya netball au wowote, lakini iwe ni michezo, sio lazima tu football peke yake. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema hii haishii hapa, hii inaendelea, na mimi nilikuwa kama ni na present ili vitu vingine viweze kuendelea, na mimi vitaendelea kuwepo, hatuwezi kuishia hapa, hatuwezi kuishia hapa.
Msuva, Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo ziko vizuri sana kwenye kuleta vijana na Tanzania hatuna akademi nyingi. Labda katika fursa ambayo umeipata, unaitumiaje kushawishi baadhi ya vijana wa Tanzania ambao wanaomba katika soka la Morocco?
Hilo swali zuri. Kikubwa unajua kama nilivyosema mwanzo pale kati naongea, unajua kila kitu unahitaji wewe mwenyewe. Unajua unapojiwekea kwamba mimi nahitaji kufika sehemu fulani, unaweza kufika na ukimwomba Mungu unafika. Malengo na kujiamini. Unajua sisi wachezaji wa Tanzania wanasema wengi wao hatuko nje, nawe inakuja labda kujiamini. Unajua hatujiamini. Sisi wa Tanzania tuna vipaji sana. Achana tuna watoto. Sisi wenyewe tuna wachezaji, yani wachezaji ambao wanacheza ligi kuu. Yaani kuna vipaji vingi sana ambavyo vina uwezo kucheza nje. Kwa sababu kama mimi sasa hivi nacheza Morocco, kiukweli wananiamini sana sasa hivi. Muda mfupi tu nilikuwepo wananiamini, wanaamini Tanzania kumbe kuna vipaji zaidi ya huyu, basi inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi tu mimi mwenyewe nishaanza kuniambia tunahitaji wachezaji kutoka Tanzania. Yaani huwezi amini, wanahitaji wachezaji kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwanza nimefurahi na ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu pia nimeona kwamba nimewakilisha vema, na ndio maana wanahitaji wachezaji wengine kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimewakilisha mimi na pia nimewakilisha nchi yangu kwa ujumla, sio kwamba mimi tu peke yangu, nimewakilisha na nchi pia. Kwa hiyo ukisema kule Saimon Msuva, unajua wao wanajua ni Mtanzania, kwa hiyo wanasema ni Tanzania.